Ni Jumatatu nyingine, mtazamaji wa Kajenjere TV, ni kukaribisha katika makala maalum kuhusu viongozi mbalimbali barani Ulaya na duniani kwa ujumla. Tunaangazia maisha yao, wapi wametoka, wanafanya nini, lakini wamesoma wapi na hadi hapo walipo. Na leo tunamzungumzia afisa wa zamani wa ujasusi kutoka Urusi, na huyo si mwingine anaitwa Vladimir Putin. Ni rais wa Urusi ambaye alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1952. Alizaliwa huko St. Petersburg ambapo hapo zamani ilijulikana kwa jina la Leningrad, lakini baada ya kuhitimu katika chuo kikuu cha jimbo la Leningrad, Putin alianza taaluma yake katika shirika la kijasusi la Urusi, yani KGB, kama afisa wa ujasusi mnamo mwaka 1975. Putin alipanda vyeo haraka katika serikali ya Urusi baada ya kujiunga na utawala wa Rais Boris Yeltsin mwaka 1998 na kuwa waziri mkuu mwaka 1999 kabla ya kuwa rais. Putin aliteuliwa tena kuwa waziri mkuu wa Urusi mwaka 2008 na mwaka 2012 alichaguliwa kuwa rais wa Urusi. Wakati wa awali wa Rais Putin, uchumi wa Urusi uliongezeka kwa wastani wa asilimia 7 kwa mwaka, ikiendeshwa kwa mageuzi ya kiuchumi na ongezeko la mara 5 kwa bei ya mafuta na gesi. Kuhusu elimu, Putin alianza shule ya msingi Septemba mosi mwaka 1960 huko Baskov Lane, shule ambayo ilikuwa haiko mbali na alipokuwa akiishi. Alikuwa mmoja kati ya wanafunzi wachache katika darasa lake la wanafunzi wapatao 45 tu. Akiwa na umri wa miaka 12 alianza kufanya mazoezi ya sambo na judo. Baada ya kumaliza elimu ya msingi, Putin alijiunga na shule ya sekondari ya St. Petersburg na kujifunza lugha ya Kijerumani, na mara nyingi hadi sasa hutoa hotuba na mahojiano katika lugha hiyo. Putin alijifunza lugha ya Kiingereza akiwa mtu mzima na hadi sasa hawezi kuzungumza vizuri Kiingereza kama ilivyo Kijerumani. Mwaka 1970 Putin alisoma sheria katika chuo kikuu cha Leningrad na kuhitimu mwaka 1975. Baada ya hapo, mwaka huo huo alianza taaluma yake katika shirika la kijasusi la Urusi ambapo hapo awali nimekujuza lilikuwa linajulikana kwa jina la KGB kama afisa wa ujasusi. Mnamo Februari 2022, wakati wa muhula wake wa nne wa urais, Putin alianza uvamizi kamili nchini Ukraine ambao ulisababisha hukumu ya kimataifa na kusababisha vikwazo vilivyopanuliwa. Mnamo Septemba 2022 alitangaza uhamisho wa sehemu na kulazimisha kuunganisha maeneo manne ya Kiukraini ndani ya Urusi. Rais Vladimir Putin ameongoza Urusi kwa robo karne, hii ikimaanisha amekuwa madarakani kwa miaka 25 sasa, na hadi hii leo hakuna dalili zozote kwamba utawala wake unakaribia mwisho. Lakini unaweza ukajiuliza nini mafanikio yake? Mara tu alipoingia madarakani, Putin alisema kuwa Urusi ilikuwa na ingesalia kuwa na nguvu kubwa. Barani Ulaya, Putin anachukuliwa zaidi kama mwanamageuzi ambaye anajaribu kuijenga upya Urusi ambayo ilikabiliwa na misukosuko mnamo mwaka 1990. Tangu alipoingia madarakani, Putin amekuwa akiongoza Urusi kwa mkono wa chuma ili kuepuka vikwazo vya katiba ya nchi hiyo. Putin alimuweka madarakani Dmitry Medvedev aliyehudumu kama rais wa Urusi kwa muhula mmoja kuanzia mwaka 2008 hadi 2012. Putin badala yake alikuwa waziri mkuu, lakini aliendelea kuiongoza Urusi nyuma ya pazia. Kwa miaka 25 iliyopita, viongozi mbalimbali wa Ulaya na duniani hupishana madarakani na kumkuta Vladimir Putin akiwa bado imara, huku akiibadilisha Urusi kuwa utawala wa kimila wenye nguvu zaidi ulimwenguni, kama alivyoeleza mtaalamu wa masuala ya kisiasa wa Urusi Mikhail Komin. Mtaalamu mwingine wa siasa za Urusi anayeishi Finland, Grigory Nishnikov, amesema hiyo ni sababu pekee iliyomwezesha Putin kusalia madarakani. Anasema kumekuwa na matukio mengi katika kipindi cha miaka 25 ambayo yangeweza kuwa hatari kwa utawala wa Putin. Miongoni mwa matukio hayo ni maandamano katika uwanja wa Bolotnaya wa Moscow kufuatia uchaguzi wa bunge wa mwaka 2011. Hatari kukosekana kwa utulivu baada ya unyakuzi wa rasi ya Crimea Mwaka 2014, machafuko yaliyofuatia mageuzi ya pensheni yenye utata mwaka 2018, maandamano makubwa ya kuunga mkono mkosoaji wa Kremlin Alexei Navalny kote Urusi katika miaka michache iliyofuata, kuanza kwa vita nchini Ukraine mwaka 2022 ikifuatiwa na maandamano katika mitaa ya Moscow na St Petersburg. Mnamo Juni mwaka 2001, rais wa Marekani kwa wakati huo George W. Bush alimtaja Putin kuwa mwaminifu na mwenye msimamo baada ya mkutano wao wa kilele miezi mitatu baadaye alipolihutubia bunge la Ujerumani la Bundestag. Putin alielezea uwezekano wa ushirikiano wa usalama kati ya Urusi na Ulaya na akasema haondoi uwezekano wa Urusi kujiunga na NATO na hata Umoja wa Ulaya, lakini akatilia shaka juu ya Marekani. Putin ni Mrusi wa kanisa la Kiorthodoksi, mama yake akiwa Mkristo wa kujitolea aliyekuwa akihudhuria katika kanisa wakati baba yake hakuamini Mungu. Mama yake hakuweza kusaidia yeyote yule nyumbani, lakini alihudhuria kanisani mara kwa mara, japokuwa serikali ilimnyanyasa dini yake kwa wakati huo. Mama yake alimbatiza Putin kwa siri akiwa mdogo na mara kwa mara alimpeleka kuabudu. Kuhusu familia, Vladimir Putin alimuoa Ludmila Sheremeteva mwaka 1983 na kutalikiana mwaka 2014, na wawili hao wamejaliwa kuona watoto wawili, Maria Vladimir Putin na Katerina Vladimir Putin. Na hayo ni katika mengi ambayo tunaendelea kukuandalia kwa siku ya leo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe chaneli yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Hadi wakati mwingine, mimi ni Zainab Mtima.